Saa ya saa ya saa ya fichua.
Mtu wa Mungu nabii, ndugu huyu alikuja asubuhi akiwa anatokea hospitali ya Muhimbili. Ana tatizo la vidonda vya tumbo. Ametafuta msaada kila mahali kameshindikana.
Vidonda vinamfanyaje?
Anatapika damu.
Hata hapa anatapika damu.
Yaani amekuja asubuhi amesema hata jana usiku ametapika damu. Kwa hiyo amekuwa akiisha maisha ya kunywa dawa ili aweze kupata nafuu.
Unaumwa nini?
Mtumishi wa Mungu, kusema ukweli, naumwa na vidonda vya tumbo.
Vinakufanyaje vidonda vya tumbo?
Yaani vinauma mpaka tumbo linawaka moto.
Tumbo linawaka moto.
Ndio.
Kwa miaka ngapi?
Ni takriban kama miaka miwili sasa hivi.
Njoo panda hapa juu. Endelea kuongea wakati unakuja. Unaumwa nini?
Vidonda vya tumbo pamoja na miguu.
Ukiumwa unakuwaje?
Yaani najikunja sana.
Unaumwa kabisa mpaka una shida. Unaumwa mpaka damu unatapika damu.
Ndio.
Damu
Pamoja na miguu pia inakosa nguvu.
Unaumwa kila siku au kwa wiki mara moja?
Yaani ni tatizo la muda mrefu sana na nimezunguka nalo mpaka kwa waganga wa kienyeji imeshindikana.
Umeenda kwa waganga kienyeji ikashindikana.
Ndio.
Ukaja kanisani iwezekane. Fungua kinywa chako. Fungua mdomo, inua sura yako juu hivi. Funga macho. Alafu fungua mdomo. Hivyo hivyo hapa hapa kuna malaika wanafanya kazi hapa. Amen. Ukimsogelea ananuka dawa. Funga macho kabisa vizuri kaka. Unaingia kwenye operation. Hii ni hospitali ya rufaa, rufaa ya mbinguni. Umeona ameanza kuguswa tayari. Ameanza kuguswa. Ni pepo hilo, amelogwa huyu. Ona, ona anaanguka sasa. Huyu, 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 mwache tuanguke. Ona upako, ona anavyopinda. Unaona watu wanaangalia tu jicho hivi hata kupiga makofi. Sema fire! Ona, ona, ona watazamaji, ona ndugu huyu. Nini kinachomnyonga hivyo? Angalia. Ananyongwa, angalia anavyonyongwa. Watu wamerogwa. Hii inadhihirisha malaika wako hapa. Damu ya Yesu iko hapa. Ona damu, ona damu, ona damu, ona damu. Damu ya Yesu ile. Hey, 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 hey. Angalia. Angalia anavyonyongwa. Angalia anavyonyongwa, eh? Nini kinamnyonga? Unafikiri ni kawaida hii? Huyu ndugu anaumwa tumbo la ajabu mpaka anatapika damu miaka miwili. Angalia katoka Muhimbili. Watu hawaoni nguvu ya Mungu. Nimekwambia kile kuna kitu wewe ukioni. Angalia, mwache. Simama juu, sema fire. Sema more fire. Sema more fire. Tulia. Keyboard kwa chini please. Umeona? Nini kinamnyonga? Check, weka mic hapo. Umeona alivyorogwa? Rusha moto hata kunyamaza. Tulia.
Usiniue!
We nani?
Usiniue!
We nani?
Misha kazi yake! Misha kazi yake!
Sema ameripuka. Sema issue imeripuka. Sema issue imeripuka.
Ishu imeripuka.
Angalia wachawi. Kama we nani?
Misha kazi yake!
Alafu mwingine uli?
Mamake!
Alafu mwingine umemfanyaje?
Nimekamua mamake! Niwateketeza na
Na huyu umemfanyaje? Unataka naye afe. Afeje sasa? Unataka
Aweke magonjwa ili afe.
unamwekeaje magonjwa? Ulimwekeaje?
Nilikuja hapa alipoje tu nimechale.
Simama sasa, simama utuelezee vizuri. Shangazi tuelezee, si shangazi, shemeji. Simama haraka usicheleweshe. Rusha moto hapo mchome kidogo. Simama hapa. Geuka huku, geuka huku. Mshike vizuri. Eleza shangazi. Umemfanyaje? Changamka basi mchungaji.
Nimemuoa.
Unasema
Nimemuoa mamake.
umefanyaje?
Nimemuoa mamake.
Umemuua nani?
Mamake.
Simama mwenyewe, huna miguu ya kusimama shangazi. Unasema umefanyaje?
Nimemuoa mamake.
Ukamfanyaje mwingine?
Nikafanya shida dadake.
Anza vizuri, mnamsikia? Kama mjasikia niambieni nimuulize vizuri. Umefanyaje? Anza upya.
Nimemuoa mamake.
Umemuua?
Mamake wote wateketa familia moja na moto.
Sijaelewa. Umeelewa huyu jamaa tumemnasa leo. Mmemfanyaje? Umemuua nani?
Nakwambiaje? Mamake babake wote wasababisha chanzo cha moto.
Ukawafanyaje?
Wote wakateketea kwenye nyumba.
My God. Ukaua baba na mama.
Ndio.
Ukawafanyaje na moto?
Waliteketea kwenye moto.
Kwenye moto. Na mwingine
Na mwingine ni dada yake sasa hivi naye amegongwa na gari juzi.
nani amegongwa na gari juzi?
Dada yake.
Nani?
Dada yake na gari Costa.
Kagongwa na nini? Gari gani? Akafa.
Ndio.
Nani aliyesababisha?
Mimi hapa baba.
Na mwingine
Mwingine ni mimi na huyo hapo ndo ni kidogo na alifikia afe.
yupi? Huyu.
Ndio.
Umemfanyaje na huyu?
Huyu hapa nimemwekea magonjwa.
Wapi umemwekea magonjwa?
Nimewekea tumboni.
Ili nini?
Ile ateketee.
Akiteketea utapata faida gani? Tena ni kama mchaga mchaga vile. We ni mchaga kweli? We ni kabila, huyu ni kabila gani?
Bar.
We ni Mpare, ni majirani. Ehe. Kwa hiyo huyo umemwekea nini tumboni?
Nimewekea vidonda vya tumbo.
Ulitumia njia gani aisee?
Nilitumia nani chale.
Che?
Chale.
Ulimchanja?
Ndio.
Saa ngapi?
Hapa ziko tumboni.
Chale ziko tumboni.
Ndio.
Onyesha.
Fungua uone.
Nifungue na niruhusu.
Ndio.
Kufa kwa moto. Rusha moto, rusha moto, rusha moto. Sema kufa shangazi.
Kufa!
Kufa huyo shangazi.
Kufa!
Huyo mchawi.
Kufa!
Sema huyo mchawi.
Kufa!
Kufa.
Kufa!
Jamani uweni, uweni uwa.
Kufa!
Sema huyo mchawi. Kufa.
Kufa!
Huyo mpare.
Kufa!
Kufa kwa moto.
Kufa!
Kanyaga chini, sema napokanyaga chini.
Kufa!
Ashuke chini. Sema tayari.
Tayari.
Na hesabu mpaka 7 namrudishia magonjwa na komboa familia yote. Hesabu 1,
1, 2, 3, 4, 5, 6,
3, 4, 5, 6, 7. Muinue haraka. Njoo, njoo. Sema njoo.
7.
Sema fichua.
Fichua.
Simama hapa kaka. Fungua macho yako. Sema asante Yesu kwa damu yako, kwa kunifungua.
Asante Yesu kwa damu yako, kwa kunifungua.
Sitakufa tena.
Sitakufa tena.
Huyo mchawi kwenye familia yetu aliyetaka kuniua atakufa mwenyewe.
Huyo mchawi kwenye familia yetu ataka kuniua, atakufa mwenyewe.
Amen.
Amen.
Sawa. Tulia sasa. Usiogope. Uangalie tu wana maombi. Waliokuwa na kuombea ni hawa. Mimi nilikuwa nimeshika mic tu. Hebu eleza, unajisikiaje sasa hivi? Wengine wote wakae basi vizuri tumwangalie ndugu yetu.
Baba, kusema kweli nilivyokuwa Muhimbili,
Sasa hivi unajisikiaje?
sasa hivi najisikia vizuri baba. Na hapa niliongozwa na mtu.
Umeanguka, ulikuwaje? Na ulikuwa wapi?
Yaani nilikuwa kama vile niko makaburini.
Ulikuwa kama
Yaani nipo makaburini, sio makaburini.
hao ndugu waliokufa kwenye moto walikufaje?
Gesi
Gesi ilifanyaje?
Ililipuka ndani.
Wakafa watu wangapi?
Walikufa watu 6.
Kwenye nyumba.
Ndio.
Akiweko nani na nani?
Shangazi yangu. Kuacha huyo mwingine, shangazi yangu, dada yangu, mtoto wa sister yangu, brother yangu.
Kuacha.
Na bibi yangu na bibi yangu mzaa mama.
Wakafa.
Walifia hapo hapo ndani.
Na aliyogongwa na Costa?
Dadangu.
Aligongwaje?
Yaani yeye alisema anaamka kwa sababu ni kama dadangu nilikuwa namtegemea. Akasema mimi naenda kazini mdogo wangu.
Okay, sawa. Na hizi chale tumboni?
Hizi chale nilichanjwa.
Na nani?
Niliamka tu asubuhi mimi najikuta nina chale.
Uliamka tu asubuhi?
Ndio.
Ukakuta umechanjwa?
Ndio.
Swali, nani aliyemchanja hizo chale? Ziko wapi? Hizi uliamka tu asubuhi. Hem tulia kidogo tuzione. Unaona machale ya makubwa. Kaamka tu asubuhi mpaka huku chale hizi hapa. Basi. Umeona? Huu unaitwa upako wa kufichua. Yaani unashangaa tu adui yako, Mungu anaanza kukupa picha na mkanda wa video. Kuanzia leo nyosha mikono juu. Hutarogwa tena. Hutanuka dawa tena.
Amen.
Katika jina la Yesu. Watu wote waseme amen.
Amen.
Sema amen. Kapiga magoti pale. Regede reshakata yendo rogogo. Mipango ya kuzimu iliyoinuka, iliyopangwa kuniharibia, kuniondolea amani, kuniondolea amani, kuniua, kuniletea magonjwa, tawanyiko. Shakadadada rakata rakato regede reshakata yendo rogogo. Mipango ya kuzimu iliyoinuka, iliyopangwa kuniharibia, kuniondolea amani, kuniua, kuniletea magonjwa, tawanyiko.